Watoto wote, Mungu awabariki sana. Nakushukuru mkurugenzi kwa kuandaa siku maalum ya kumshukuru Mungu kabla tujamaliza mwaka 2024. Jambo hili ni la kipekee na lina kibali mbele za Mungu aliye hai. Shukurani. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na Mungu awabariki viongozi wa section, walimu wote na watoto kwa kuhudhuria siku hii ya kipekee sana. Lakini pia nitoe shukrani zangu kwa walimu kwa malezi ambayo mnaendelea nayo kwa watoto, kwa jinsi mlivyojitoa, kwa jinsi mlivyojidhabihu kwa ajili ya kuhakikisha watoto hawa wanamjua Mungu. Mungu aliye hai awabariki sana. Naomba watoto wote muwapigie walimu wenu makofi mengi. Nisikie sauti kubwa mkisema asanteni walimu. Tunawashukuru walimu wetu. Sema tunakushukuru mkurugenzi na kamati yako. Makofi kwa mkurugenzi na kamati yake. Asante. Sasa kwa sababu mnaongelea shukrani, na shukrani na mambo mawili, ina maneno ya kusema asante na ina sadaka ya shukrani. Mimi kwa dakika chache tu nitaongelea sadaka. Sema sadaka. Sadaka. Wale wanaoendaga kanisani bila sadaka, tuonane mikono juu. Naendaga kanisani bila sadaka? Wote wanaenda na sadaka. Safi kabisa. Kwa hiyo mimi kazi yangu hapa ni kuwatia moyo muendelee na moyo huo wa kutoa sadaka. Tuna andiko letu ambalo tunalitumia sana, Mithali 22 mstari wa 6. Najua mnaujua kwa kichwa. Wangapi wanaujua huu mstari? Wengine walikuja hapa kutaja mistari kadhaa. Wote mnaojua mstari huu msimame juu, mnaoweza kusema kwa kichwa. Nyinyi sasa zamu yenu, na nyinyi sasa ni kipaji chenu sasa. Na nyinyi mtamke andiko moja tu, Mithali 22 mstari wa 6. Simameni wale wanaojua. Wako wapi? Haya, na nyinyi njoeni hapa mbele ili mtutamkie hapa huo mstari. Wawili tu, wawili tu, watatu wanaongezeka. Hawa ndio wananisaidia kuhubiri na kufundisha tena. Ni zamu yenu sasa na nyinyi, hiki ni kipaji chenu pia kwamba mnajua kushika maandiko. Ehe, mmoja ataongoza, wengine mtafuatisha. Nyinyi sogeni hapo hapo kwenye mic. Ehe.
Mithali sura ya 22 mstari wa 6, nao unasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Wapeni zawadi ya makofi mengi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tuombe. Mungu uliye hai, wewe unaitisha makusanyiko na unaitisha makusanyiko yenye faida. Kusanyiko la watoto hawa ni kusanyiko lenye faida mbele zako, madhabahuni pako mchana wa leo. Asante kwa sababu ya faida ya kusanyiko hili kwa wote walioko mahali hapa. Pokea sifa na utukufu, na wote tuseme amen. Mnasoma, mnamkamata elimu, lakini mpo chini ya wazazi. Kwa dakika hizi chache ninataka kukwambia umuhimu wa sadaka, na namshukuru mkurugenzi na kamati yake wameandaa hii siku maalum ya sadaka ya shukrani ya kumwambia Mungu asante. Lakini nitaomba tupite kwenye maandiko machache ili wewe mtoto uwe na msingi wa sadaka kwenye maisha yako. Nilikuwa namsikia mkurugenzi anasema kwamba waangalizi wengine wamekimbia, hawapo. Wanajua wakija kwenye nani za watoto, kwa sababu hamna kazi, hamna shughuli, kunaweza kupita michango. Kwani mkurugenzi, mna michango leo? Tunachangishana leo? Kwa hiyo wamekimbia tu.
Mwambie mtoto mwenzako, usirisi hiyo roho ya kukimbia sadaka. Usirisi hiyo roho ya kukimbia michango. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 10, naomba watoto wote mtulie, wote mtulie, kila mahali ulipo, asiwepo mtoto anayezunguka zunguka. Naomba wote mtulie, wote mkae kimya, usiongee na mwenzako wakati huu. Nisikilize mimi tu, nitazame mimi tu. Wote mtulie, asiongee mtoto yoyote, mkae kimya, wala usifanye kitu kingine chochote. Macho yako yote yawe hapa, nitazame mimi tu, nisikilize mimi tu, sawa eh? Ehe, iko sawa. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 24 unasema, Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi.
Waambie walimu katibu. Mlango ule hauna walimu, watoto wengi wana.
Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inampasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu, nasi hatujui hata tutakapofika huko. Mumshukuru Mungu kwa sababu mmekutanishwa na Yesu mkiwa watoto. Sema asante Mungu kwa kunikutanisha na Yesu nikiwa mtoto. Farao alitaka Musa wa Israeli na watoto waondoke kwenda bila sadaka.
Basi kuna nini?
Mwambie mtoto mwenzako usiondoke nyumbani kwenda kwenye ibada bila sadaka.
Nichukue simu yangu kwa katibu kanitolee hela, nasikia hela ishatumwa huko.
Huku sijasikia. Mwambie usiondoke nyumbani bila sadaka.
Na maiki kanitolee hela.
Kule hawajasikia. Usiondoke nyumbani bila sadaka.
Nitumie taarifa ya
Kule ndio sijasikia kabisa. Sema usiondoke nyumbani bila sadaka.
Tibu.
Musa na watoto wakaambiwa watoke Misri, waache ng'ombe, waache kondoo, waache vitu ambavyo Mungu angevihitaji kwa sadaka. Musa akasema hatuachi chochote. Hiyo mwenzako, usitoke nyumbani bila sadaka. Wangapi wanaombaga hela za kutumia shule? Naomba kuona mikono watoto wanaombaga hela za kutumia shule. Shusha. Wanaombaga hela za sadaka. Wanaombaga hela za sadaka. Safi kabisa. Mwambie mwenzako tia bidii ya kuomba sadaka. Usiondoke bila sadaka. Mwambie usiondoke bila sadaka. Safi kabisa. Usiondoke bila sadaka. Na hata msingi wa Yesu ulipoanza, wazazi wake walimtolea sadaka. Luka 2:22 mpaka 24. Luka 2. Huyu Yesu tunayemtumikia, huyu Yesu aliyetambulishwa kwenu watoto, huyu Yesu mliyekutanishwa naye, hata yeye msingi wa maisha yake, wazazi wake walijali kumtolea Yesu sadaka wakati akiwa hana uwezo wa kuwa na hizo sadaka. Wazazi wake walimtolea sadaka, walienda naye hekaluni. Safi kabisa. Luka 2:22. Kuna mtu anaweza kunisaidia kusoma maandiko ili tuende haraka, nitumie tu muda mfupi. Luka 2:22. Luka 2:22. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana. Wamweke kwa Bwana manake wakamweke wakfu madhabahuni, kama ilivyoandikwa katika sheria Ya Bwana. Kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoe sadaka. Sema wakatoe sadaka.
Wakatoe sadaka.
Wazazi wa Yesu wakati Yesu akiwa mtoto waliambatana naye hekaluni na nini? Na sadaka. Safi kabisa. Safi kabisa. Wakaambatana naye na sadaka. Haya, Yesu amekuwa sasa, anakutana na kijana mkubwa amekuwa sasa, wakaanza kuongea naye kwa habari ya mambo ya Biblia. Muulize mtoto mwenzako, umeshika mambo mangapi ya Biblia? Muulize waliokufundisha walimu, umeyashika mangapi? Huku sijasikia, huku sijasikia. Muulize mtoto mwenzako, waliokufundisha walimu, umeyashika mangapi? Umeyashika mangapi? Na kuletea huyu tangu mtoto, huyu naye kusomea tangu mtoto alishika yote. Lakini Yesu akamwambia kuna kitu amepungukiwa nacho. Kwenye kitabu cha Marko sura ya 10, kuna mtu ananisaidia kusoma Marko? Tuendelee. Akamwambia mwalimu, yote haya nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho. Kumkazia macho manake akamkagua anachosema ni kweli. Akamkazia macho, akampenda, akamwambia umepungukiwa neno moja tu. Msema neno moja tu. Akamwambia ukauze ulivyo navyo vyote uwape maskini, nao utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Akamwambia wewe yote umefanya, ila umesahau sadaka. Msema sadaka. Hajaiba, hajadanganya, amewaheshimu baba na mama, lakini amesahau kutoa nini? Mwambie mtoto mwenzako usisahau kutoa sadaka. Usitoke nyumbani bila sadaka. Kifika Jumamosi unaanza kuwakumbusha siku ya ibada, unaanza kukumbusha tunaenda kwenye ibada, sadaka. Wanaosahau kukumbusha hela za shule tuonane. Wanaosahau hela kwenda kula chips, sijui chips dume, sijui nini, juisi, sijui barafu, sijui nini. Unasahau hiyo? Hamsahau eh? Sadaka. Hao wamekuwa wa kweli, nipeni 5. Wanasema sisi sadaka tunasahau, ila kwenda kula nini huko shuleni hatusahau ng'o. Bwana asifiwe. Kazi yangu mchana wa leo ni kuwakumbusha usitoke nyumbani bila sadaka. Usisahau kukumbusha kupewa nini? Sadaka. Na leo nimeambiwa kuna hivi, mkurugenzi, leo mmesema mna sadaka ya shukrani. Hivi mna sadaka? Nyinyi ndio mnatoa au watoto wanatakiwa pia kutoa?
Watoa sisi na watoto wetu.
Mnatoa nyinyi na watoto? Haleluya. Haleluya. Wangapi walikumbusha tunaenda kwenye sadaka ya shukrani? Safi kabisa. Hapa wameongoza. Nyinyi mlipata, nyinyi mnatoka upande, mnatoka section moja eh? Hapa wameongoza. Huku wangapi? Huku wangapi? Safi kabisa. Nyinyi wapigeni makofi yao. Alafu nyinyi wapigeni makofi yao. Sijajua upande huu. Huku mlikumbuka kuambia kwamba leo kuna sadaka ya shukrani. Safi kabisa. Wapigeni makofi yao. Nyinyi wapigeni makofi yao. Safi kabisa. Safi kabisa. Nakupongeza mkurugenzi, mmefanya vizuri. Watoto hampasi kusahau sadaka mnapoenda kanisani. Sadaka, huyu alishika amri zote 10. Ilikuwa ni ngumu sana kushika amri 10, lakini huyu kijana jasiri tangu utoto wake alizishika zote. Sema zote. Lakini Yesu akamwambia umeshika zote, umepungukiwa sadaka tu. Ukikamilisha sadaka uko sawa sawa. Sema sadaka. Safi kabisa. Safi kabisa. Na Leo mnaenda kutoa sadaka ya shukrani, ya kumshukuru Mungu. Wangapi wanafanyaga birthday? Wengi. Wengi wanaofanya birthday. Wanaofanyaga birthday. Aya. Safi kabisa. Safi kabisa. Safi kabisa. Niongee mambo mawili. Nyinyi mmekutanishwa na Yesu na mambo makubwa mawili kwenye maisha yenu. Ukikutanishwa na Yesu, ni wajibu wako na wewe kuhakikisha wengine, watoto wenzako nao wanakutanishwa na nani? Na Yesu. Huo ni umisheni. Unatakiwa na wewe uhakikishe unawashuhudia watoto wenzako, unawakaribisha kanisani, lakini pia uwe na sadaka ambayo itawawezesha wanaoenda kushuhudia, wanaoenda kuhubiri, kuanzisha makanisa kwenye jimbo la Mashariki Kusini waweze kufanya hivyo. Na lengo la nyinyi watoto kufundishwa sadaka ili msiambukizwe na tatizo la wengi ambao hawatoi sadaka. Bwana asifiwe. Naomba watoto wanne hapa. Waje watoto wanne hapa. Sema sadaka. Watoto wanne njoeni hapa. Njoeni hapa. Wanne njoeni hapa. Simameni huko, simameni huko, simameni huko. Kule. Ehe. Haya, nitazameni huko. Kulikuwa na tatizo. Liko tatizo la dhambi. Hii tuite tu kwa sasa, hii ndio dhambi. Huku tuseme huku yuko Mungu, huku yuko Mungu. Hawa ni watu wenye changamoto mbalimbali. Mungu anataka kuja kuingilia. Maandiko yanasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wana changamoto. Mungu anataka kuwasaidia hawa, lakini hapa amezuiliwa na nini? Hapa amezuiliwa na nini? Sijasikia sauti. Hapa nimesema amezuiliwa na nini? Dhambi. Mungu yuko huku, tunasema Mungu yuko huku. Hapa kuna ukuta wa dhambi. Hawa wana matatizo, wamepotea, wana changamoto mbalimbali. Mungu anataka kuwasaidia, anataka kuwasaidia, lakini akitaka kuja kuwasaidia anazuiliwa na nini? Anazuiliwa na nini? Haya, nawauliza watoto, mmefundishwa na walimu. Hii dhambi Mungu aliweza mifungo haikuondoa nini? Dhambi. Wala maneno mengi hayakuondoa nini? Dhambi. Mungu ilimgharimu ili dhambi iondoke, alitoa sadaka. Na maguvu yake yote, kila akitaka kumsaidia mwanadamu anazuiliwa na nini? Dhambi imeweka ukuta na Mungu hana namna ya kupita. Anaona naweza kuwasaidia na nguvu, lakini dhambi imefanyaje? Imemzuia. Akasema gharama gani na nigharimu ili niwafikie? Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, akatoa sadaka. Alipotoa sadaka, dhambi ikasalimu amri. Mungu akaweza kuwafanyaje? Sasa anaweza kuwafikia watu kwa sababu dhambi Calvary imeondolewa. Lakini hawa watu baada ya kufikiwa, kila mmoja ana changamoto zake, kila mmoja ana mambo yake. Bwana asifiwe. Kwanza, kwa sadaka hii ya Mungu kuna matatizo, kuna changamoto kwenye maisha hazitaondoka mpaka iachiliwe nini? Hamjanisikia. Kwa mfano huu wa Mungu, maana yake kuna changamoto kwenye maisha ya hapa duniani hayatapata majibu mpaka zimeachiliwa nini? Sadaka. Maana kuna changamoto ilitokea kwa Mungu hakuweza kuitatua mpaka alipoachilia nini? Sadaka. Kwa hiyo na sisi sasa sadaka, unajua huyu ana sadaka yake, ana changamoto yake. Anapotoa sadaka, Anaupeleka moyo wake kwa Mungu. Sadaka inakuwakilisha mbele za nani? Za Mungu. Bwana asifiwe. Sema sadaka inakuwakilisha mbele za Mungu, inaongea kwa ajili yako mbele za Mungu. Mnaweza mkarudi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu yeyote anayekimbia sadaka, anayekimbia utoaji, nitakusomea andiko moja la mwisho kabisa. Kuna changamoto zinahitaji Bwana aziguse sadaka zako. Nyinyi watoto mna hatima, mna vipawa, mna karama Mungu amewekeza ndani yenu. Wengine ni mainjinia hapa, wengine ni wanasayansi hapa, wengine ni marubani hapa, wengine ni wahasibu hapa, wengine ni wagunduzi wako hapa. Vipawa mbalimbali Mungu amewekeza kwenye maisha yenu. Mna njia ya kwenda, mna maisha ya kutimiza, mna hatima mbalimbali ambazo Mungu amewapa kwenye maisha yenu, ili Mungu asimame nanyi kwenye hizo hatima zenu, kwenye kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yenu. Lazima sadaka iwe ni sehemu ya maisha yenu. Muhakikishe mnaachilia sadaka, mnaachilia sadaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu awabariki. Na mnapotoa sadaka ya shukrani leo isiwe mwisho. Mungu anapowatendea matukio mbalimbali. Niliuliza birthday. Birthday ni sherehe ya nini? Ya nini? Sasa mmekuta wazazi, kofia ipo, keki ipo, mishumaa ipo, ubwabwa upo na nini, kisu. Anasema kisu cha kukatia keki, maana utakulaje sasa? Utakula. Huyu amesema na kisu kipo cha kukatia vipande vipande keki ili iliwe safi kabisa. Bwana asifiwe. Lakini angekuja Yesu kwenye hiyo birthday yako, angesema naona kila kitu cha birthday kipo, ila kitu kimoja kimesauliwa. Kitu gani hicho? Kitu gani kimesauliwa? Jipigieni makofi kabisa. Jipigieni makofi kabisa. Jipigie. Kwa hiyo inapoandaliwa birthday yako, mkumbushe baba, mkumbushe mama, mkumbushe mlezi wako, muulize vyote vipo, bahasha ya sadaka ya shukrani ipo. Nimeona wengi wanaandaa birthday, unauliza sadaka ya shukrani ilifika madhabahuni? Haikufika. Sasa hivi unaposherehekea birthday zako, wakumbushe wazazi wako, cha kwanza ni nini? Yesu alimwona mtu ametimiza yote, akamwambia kuna kimoja umesahau, sadaka. Wewe kuanzia leo kwenye birthday yako, kwenye mambo Mungu amekutokea, umefaulu mtihani wa darasa la saba, wa sijui la saba, umeenda form 1, wakumbushe nyumbani, sadaka yako Mungu ataipokea, hata kama ni 100, hata kama ni 200, hata kama ni 500, hata ukiweka 100, hata ukiweka 50, hata ukiweka 500, 1000, 5000, 10,000, ila ni sadaka, Mungu ataipokea. Bwana asifiwe. Neno langu ni moja tu, sadaka. Walimu, asanteni kwa kazi yenu njema. Wazamisheni watoto hawa kwenye sadaka. Changamoto kubwa tulionayo ya sisi, si wengine tumeokokea ukubwani. Hebu sema ukubwani. Tulishakuwa sugu kwa mambo mengi. Tumeshakuwa sugu. Ndio maana mkurugenzi, ukituita hapo umetuita tuje hapa, hatuji, tunaanza huenda tutatoa sadaka na mchango. Tushakuime wafikiwe na Injili, wafikiwe na Injili. Mungu anataka ukipata kitu chema, kitu chema uhakikishe kinawafikia na wengine. Nasoma andiko la mwisho. Nasoma andiko la mwisho. Baada ya andiko hilo nitaomba. Nasoma andiko la mwisho. Msisitizo wangu, walimu, mwazamishe watoto wao kwenye sadaka wakiwa mapema. Kambale anatakiwa akunjwe angali mbichi. Si wengine tumeshakauka. Au akunjeni wangali wabichi. Nyinyi pandeni tu kwao, wala msihangaike na wazazi wao.
Wao hela za shule wanajua jinsi ya kuziomba kule majumbani. Mkiwapandia na mambo ya sadaka wanajua jinsi ya kuyaomba kwa wazazi wao. Bwana asifiwe. Zaka watoe, umesheni watoe, shukrani watoe, sadaka ya upendo watoe, watoe. Msiwahurumie. Narudia, msiwahurumie.
Amen.
Hiyo ni huruma ya dhambi, ni huruma ya kuwatumbukiza shimoni. Kusema sadaka ni nyingi, utoaji umezidi. Hapana, mnawachimbia shimo. Wazamisheni kwenye sadaka, hata zingekuwa ngapi, mia, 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 wabebe hiyo spiriti, roho ya kutoa sadaka izame usiku na mchana, akiamka anawaza sadaka. Wasipite kwenye changamoto za wazazi wao, wasitembee katika changamoto ambazo wazazi wao wametembea nazo. Kitu ambacho kitawasaidia kuvuka hapo ni sadaka. Bwana asifiwe. Ndio maana naongea na waombaji, wengi wana changamoto za kiuchumi, kwa sababu wanaomba sana, wanadhani Mungu atawasaidia kiuchumi kwa sababu ya maombi yao. Hapana, kanuni ni zile zile. Ukimaliza maombi, tafuta vyombo vya sadaka viko wapi. Bwana asifiwe. Ukiamka kwenye magoti, tafuta chombo cha sadaka kiko wapi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasoma andiko la mwisho. Nasoma andiko la mwisho. Zaburi. Zaburi. Msiwahurumie watoto kwamba sadaka waende kwa wazazi wao. Akija na 50 abarikiwe. Akija na 100 abarikiwe. Sema 50 shukrani yangu abarikiwe. 100 shukrani yangu abarikiwe. 200 abarikiwe. 500, hela yoyote inayokuja kutoka kwa mtoto ibarikiwe. Bwana asifiwe. Ili hiyo spiriti, roho ya kutoa sadaka ni roho ya Mungu, ikae ndani yao. Wasipambane na usugu ambao wazazi wao wanapambana nao leo, ili upate sadaka kwa watu wazima mpaka moto utoke madhabahuni, ndio utaipata sadaka yao. Watoto hawa wakue wakijua ni sehemu ya maisha yao ya kila siku. Funuo, eneo hilo linaweza likawa linahitaji sadaka. Anasema azikumbuke sadaka zako ngapi? Zote. Atakagua kila sadaka, ipi inaweza kumsaidia huyu, ipi inaweza kumvusha huyu. Tunapowakuza watoto hawa kwenye eneo la sadaka, tunatengeneza hatima zao, tunatengeneza future zao, ule wito ambao Mungu amewaita kwenye maisha yao. Kuna wakati Mungu atatakiwa achungulie sadaka. Mtu mmoja anaitwa Kornelio. Mtu mmoja anaitwa Kornelio. Maandiko anasema alikuwa akitoa sadaka nyingi kwa ajili ya nyumba na familia yake. Maanake watoto wake wanapoenda anawapa sadaka, sio kidogo, nyingi. Sema nyingi. Bwana asifiwe. Lakini alikuwa na tatizo, alikuwa hajaokoka. Unajua kuna maombi tunaweza tukawa tunaomba ukadhani ndio tatizo ulilo nalo, lakini Mungu anajua ukishughulikia kitu hiki kinafungua milango ya hayo yote unayotafuta. Wewe unahangaika na maombi na mifungo huko, sadaka inaweza ikakuvusha mahali pa namna hiyo. Kornelio alikuwa na maombi kila siku, alikuwa na sadaka kila siku. Sadaka zile zikawa zinamkumbusha Mungu kule juu. Bwana akasema Kornelio anachohitaji ni wokovu, hahitaji kitu kingine chochote. Hawa watoto mahitaji yao Mungu atakutana nayo kupitia kwenye sadaka zao. Tunaweza tukawa tunaombea hivi, lakini sadaka itamuongoza kwenye njia impasayo siku zote za maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Sema, nakushukuru Mungu
Nakushukuru Mungu
kwa siku hii ya leo, siku ya shukrani.
Asante kwa mwaka 2024
Kwa mwaka 2024
na kuinulia sifa
kuinulia sifa na shukrani.
na shukrani. Achilia neema yako, neema ya kutoa
Achilia neema yako, neema ya kutoa
kwa wazazi wangu na mimi mwenyewe kwenye madhabahu yako, katika jina la Yesu.
kwa wazazi wangu madhabahu yako,
Zikumbuke leo sadaka zote zilizoachiliwa madhabahuni pako, zinyooshe hatima yangu, ziachilie vipawa na karama na makusudi yako Mungu kwenye maisha yangu. Nyosha njia yangu, maana wewe ni njia, katika jina la Yesu, amen. Bakia umefunika macho yako nikuombee. Korandosha pa radora bakashi poteria bahatikas rando ribashaka. Mungu unayegawa vipawa, karama, neema mbalimbali kwa watoto hawa, nasimama kwenye nafasi ya kikuhani kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili katika jina la Yesu Kristo. Ripando katika shaparabosi atekas kopatayada. I decree and declare they under cover and in the stronghold of the blood of the Lamb Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo, kila ukuta, kiampaza, kikwazo, kizuizi kinachosimama kati yake na hatima yake, kati yake na kusudi la Mungu, kati yake na wito wako Mungu, kati yake na makusudi yako Mungu, na vunja hizo kuta na zibomoa kwenye ulimwengu wa roho na mwili, ili wana hawa waachiliwe, wakutumikie Mungu, waliishe kusudi lako, hatima zao zikatimie, njia yao ya elimu, barabara yao ya elimu ikanyoshwe na wewe, ikanyoshwe na wewe. Nasema na kila mamlaka na nguvu za giza, mamlaka na madhabahu za uchawi, uganga wa kienyeji, ushirikina, katika jina na ubomoa na uvunja na ung'oa kwenye maisha yao. Repokata sapa rando shepa, wache huru wakutumikia Mungu uliye hai katika roho na kweli. Kila kinachosimama na kuwazuia, na achilia mkono wako weweza nguvu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kopatakarabas rikapatorabash, natamka baraka, baraka kila mtoto anayehitaji usaidizi wa malaika kwenye kila eneo linalohitaji usaidizi wa malaika, rapatakasapa rengo totilikaspaya, katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu isiwapungukie, kibali cha Mungu kikae kwako. Wewe ni mwaminifu uliyewaita na umefanya, umetenda kwa mkono wako, weza nguvu na mamlaka. Wainue kutoka mavumbini, waketishe mahali pa wakuu, mahali pa baraka, mahali pa mema ya nchi, mahali pa unono wa nchi. Wasipite kwenye changamoto za wazazi wao, wasipite kwenye barabara za giza za wazazi wao. Yaliyowapitia wazazi wao watenge, watenge milele. Karababotekeseka ripapotarababoriata rekeshata rabosheka rikabatorebasaka tosaparia desakarabas rekopatarabakurias raposhaka. Wanapopotoka ni wanao, warudishe katika njia kwa upendo lako, kwa neema yako, wakae kwako, ni wako Bwana. Rehema zako ziachiliwe kwenye nyumba zao, familia zao, wazazi wao. Katika ghadhabu yako kumbuka rehema zako. Retosha ndarabakushi hapa na wakabidhi kwako wanapoenda kuachilia sadaka zao za shukrani, zikanene madhabahuni pako, zikasema usiku na mchana kwa habari ya hatima zao, kwa habari ya kusudi lako Mungu kwenye maisha yao. Wewe ni mwaminifu, umetenda katika jina la Yesu. Mtoto, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie asante kwa kunikumbuka. Asante kwa kuzikumbuka sadaka yangu na sadaka niliyokuja nayo leo, sadaka ya shukrani itanena mbele zako, itanyosha mapito yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen.